Kwa hiyo ikabidi nitoke kule nije Tabora. Lakini kuja Tabora sio kama nimekuja nipo vile vile kama nilivyoondoka kule na spidi yangu ile ile. Kwanza naweza nikasema nilipofika Tabora ndio spidi iliongezeka zaidi ya pale. Kwa hiyo nilipofika Tabora nilikaa kama wiki moja, akawa tukawa tumewasiliana na Hamisi, Hamisi akawa kaja. Kwa hiyo Hamisi alipokuja akaniambia nataka upange kikosi kipya. Unapanga kikosi unatakiwa kuna misukule 1000 inatakiwa isafirishwe iende Kenya. Kwa hiyo inapoenda Kenya unatakiwa upange kikosi chako kikubwa na wewe mwenyewe ukiwepo kama kiongozi, mimi mtanikuta kule kule. Kwa hiyo kweli nilipanga kikosi na maandalizi safi, na misukule tuliendea Kigoma, tulikuwa tunaikusanya, tulianzia Kigoma, tukatoka Kigoma tukaenda sehemu fulani hapa Tabora pata Sikonge, tukipitia misukule pale. Bado vile hapa tena Tabora tulitoka tulienda sehemu fulani wanapaita kama unapoenda Nzega kuna kijiji fulani pale kidogo kimetoka kidogo kapa kijiji pale na kwenye tulienda tukachukua kitoko cha hapo, tukapitia paka Mwanza tukachukua misukule kitoko mpaka misukule tulifikisha misukule 1000 ndio tukaondoka kwenda. Lakini kifaa tulichoondoka nacho ni kifaa kile kile cha satellite ambacho kinakuzwa kinakuwa ni kifaa kikubwa sana. Maanake usiku unaweza hata kama umelala ukasikia ni upepo mkubwa sana unapita, alafu kama kuna kama ndege sio ndege, yani kitu ile ndio upepo unakuwa ni mkali. Kwa hiyo huo muda ndio satellite inakuwa inapita, lakini speed ambayo inapita na satellite ni speed moja kali sana ambayo ikipita wewe hata kama hauwezi ukajua kama kimpita kitu gani.
Umezungumzia masuala ya misukule. Hiyo misukule mnaenda mnaichukua, mnaipitia, mnaichukua kwa nani?
Misukule hiyo mnaipitia kwa watu ambao ni wanakuwa ni wachawi ambao ni wa chini, ambao kwa maana sisi kule tupo kwa kule kuzimu, manake wachawi wa kawaida wanakuwa ni wadogo kabisa, kwa sababu wale wenyewe wanakuwa wanapaa wanafanya hivi vitu vingine. Kwa hiyo wale wanakuwa na kazi za kuua watu, wanawaweka kwa sababu ya kufanya kazi. Kwa hiyo sasa inapohitajika makao makuu kwamba wanatakiwa tupate watu kadhaa, kwa hiyo tunapita kwa wale wadogo ambao wanakuwa ni wachache, ni wadogo kwa wana, tuseme wale kwa vyeo wanakuwa ni wadogo, ndio tunapita tunawaangalia mle. Tukishapita kwa tunapita tunabeba hapa, tuchukua watatu, hapa tuchukua wanne, pale tuchukua 10, huku tutaendea hivyo mpaka wanaenea wale wote. Wakishaenea basi ndio mnafanya kazi ya kuwasafirisha.
Kwa na wale wanakuwa wamekaa na misukule kwa ajili tu ya kuandalia nyie, ama pia wanakuwa na matumizi yao kuhusiana na hao watu?
Wenyewe wanakuwa na matumizi yao wenyewe ya kwao binafsi, lakini matumizi makubwa yanakuwa kwa sababu yetu sisi. Kwa sababu inaweza kutokea shughuli ya kusema leo kuna sherehe sehemu fulani ya kuzio, maana yake inatakiwa wachukuliwe wale watu ndio wakafanya shughuli zile. Ndio wanakuja kuchukuliwa wanapelekwa kule kwa sababu kufanya shughuli zile, kama kuna vitu vya kubeba nini ndio wanawekwa, kuna satellite ile wanabebwa kwa sababu ya kupelekwa kule kuna kufanya shughuli hiyo.
Haya, tuendelee, utueleze kuhusu usafiri huo na jinsi ambavyo mlisafirisha hao abiria hao.
Tulipofanya hivyo, Hamisi alipokuja kuniambia vile, basi mimi nilipanga kikosi kama kawaida yangu, nikaweka kikosi vizuri, nikapanga watu wangu vizuri, na tukaanza kweli kukusanya watu mpaka tukaeneza watu 1000, misukule 1000. Tulipotimiza misukule 1000, basi tukawa ikatumwa satellite kutoka kule kule kwa Hamisi, sio kwetu tena, kwa sababu kwetu sisi tulikuwa tunazo ndogo. Kwa hiyo ikatumwa kubwa kutoka kule ikaja. Ilipofika pale kwa wakapakiwa misukule ile, pia na sisi wenyewe na mimi kama kiongozi tukaondoka paka Kenya. Tulipofika Kenya, kule Kenya misukule ile ilienda kwa sababu kulikuwa kuna watu ambao wanataka misukule wale. Kwa hiyo ilipofika pale ile misukule na satellite yetu, na kule ninapoenda ni kuzimu vile vile. Yaani kazi nafanya mnatoka kuzimu mnaenda kuzimu. Kwa hiyo nakuwa tupoenda vile vile ni kuzimu, lakini panakuwa ni tofauti na kuna tupotoka sisi. Maana tumefika pale, tumefika tukapika kama kawaida. Kwa hiyo misukule tukaipaki, ukashuka misukule pale, manake tukabadilishana, wale wakaondoka na misukule na sisi tukabaki na satellite ambayo inatafutwa huko sasa kuwepo. Ndio yaani kama vile mabadilishano mnafanya. Kwa hiyo wale wanachukua misukule wanaendelea, wanaipeleka tena kuzimu ambayo sio tena pale. Wanaitoa Kenya, wanaipeleka na wenyewe kwingine, lakini na kwenyewe kwa wanapeleka inakuwa ni kuzimu.
Kwa lengo kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya hiyo biashara kwamba mnabadilishana, wao wanachukua misukule afu nyie mnachukua hicho kifaa.
Ndio Itafanya kitu hichi, itafanya kitu hichi, itafanya kitu hichi, sababu inakuwa ni kubwa ambayo sisi tunakuwa hatuna ile kifaa. Kwa hiyo ndio tunafanya vile. Lakini inapoenda misukule ile, sema mnakuwa mmepishana tu sehemu ya kuona nini, lakini inapoenda na ndipo wote na njoo upo mzimu huo huo mmoja mnaotegemea nyinyi, sema inakuwa ni tofauti. Sema unapoenda wenyewe kila mmoja anakuwa kachukua fungu lake kwamba mimi nitafanya hivi, nitachukua sekreti fulani, kwa sababu ile misukule paka inatumwa, maana ule mzimu ndio unakuwa umesema kwamba nataka misukule kadhaa ili nyinyi mpate kitu fulani. Kwa hiyo wale ambao waliwaagiza nyinyi wapate kile kitu, na nyinyi mnakuwa kuna kitu mnakitaka kutoka kwa wale, na nyinyi wale mnawaambia sisi paka tulete ile misukule nataka kitu fulani. Kwa hiyo mnakuwa mnafanya vile. Kwa hiyo wenyewe paka itafikia, utafikisha makao makuu yenu kabisa, ambayo bunti yako wakishafikisha inakuwa kazi inaendelea nyingine. Kwa hiyo mtaendelea hivyo, misukule kisha nani, ikishafika kule mtabadilishana skreti yetu nyinyi mtaichukua na mtaingia katika skreti hiyo, mtarudi kurudi nyumbani. Mkishafika nyumbani huku sasa makao makuu yenu sasa na nyinyi. Na huo muda mnakuwa sio wawili au watatu. Kama mbeba misukule 1000, basi nyinyi kama nyinyi mlioenda na kiongozi wenu lazima mtakuwa 200 au 300 kabisa, kwa sababu ya uwezo, kwa sababu misukule mnapoibeba inakuwa mingine ndio tofauti na nguvu zake tofauti. Kwa hiyo mnatoka kule paka mnarudi mnapo kuna makazi yenu. Mkishafika ikulu kwenu na nyinyi, skraini yetu sasa, ile skraiti ndio inapangwa upya na kuanza kutumwa sasa kwamba skraiti hii inatakiwa iende mkoa fulani ikalete kitu fulani. Wanapokuja wale wataka hela, ile skraiti kubwa inachukuliwa kwa sababu moja. Kuna wale wanakuja kusema nataka ndagu. Sasa hao wakuja kutaka ndagu, ile skraiti kubwa ndio inakuwa inafanya kazi hiyo ya ndagu. Anaokuja sema mimi nataka ndagu, anataka hela Kwa hiyo mimi kama mimi nakuwa nimekuta kuna kiti pale, maana masharti mimi ndio ninaotoa, na mimi ndio kumwambia bwana wewe sasa unataka hela, utakuwa hivi, utapita hapa. Kitu ili upate hela, namtaka mtoto wako fulani yupo pale nyumbani. Basi sawa, mimi utamchukua. Kwa hiyo anaposema namchukua, mimi naangalia yule yuko wapi, yupo sehemu fulani. Nachukua skreti ile ile kubwa ndio naituma kwenda kule, inachukua yule mtoto inamleta hapa. Kisha mleta hapa, mimi natuma ile ile skreti tena nyingine kubwa inaenda kufuata hela mbali. Yaani tofauti inavuka hata mikoa mitano. Kama naweza nikaamua skreti hii inatakiwa iende Dodoma, manake itakuwa iende Dodoma ikalete hela na irudi kule, manake inaenda na inarudi. Kwa hiyo yule mtoto kazi yake inakuwa moja. Kishafika pale, yule mtoto anabadilishwa katika mazingira na kwa mazingira ya msukule. Manake bwana, huyu ndio mtoto wako wewe. Huyu mtoto ndio utakuwa unamtuma kwenda Dodoma kwenda kuchukua mali, anakuletea wewe. Lakini wewe sasa huyu ambaye unaye, kwa hiyo utafanya kazi moja. Mimi kila mwaka tunaweza tukapangiana kwamba mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka, kwa tarehe hii mimi utakuwa unaniletea mtoto mmoja tu. Basi sawa sawa, kwa tunakuwa tumeelewana hivyo. Kwa hiyo yeye mimi napomchukua yule, manake kule tayari katika wazazi katika duniani kule anakuwa kashakufa yupo, lakini mwenye mali anakuwa anajua kwamba fulani ni naye. Basi anachukuliwa mtoto anakaa pale, yule ndio anaanza kuwa na kazi kwamba akishua hela anajua hapa nimeshua hela. Yule mtoto ndio anamtuma, bwana wewe inatakiwa utoke hapa nenda Dodoma kaniletee hela. Na hela ambazo zitazozipanga mimi kule, basi ndio utakuwa uagize hizo zisizidi pale. Kwamba bwana utaendea milioni 100 kila wiki, basi milioni 100 ile ile itakuwa isizidi pale. Ikizidi pale maana yake unakuwa umeenda nje ya mkataba. Kwamba bwana wewe kila baada ya mwezi utaendea milioni 50 mkoa fulani. Basi mkoa fulani kweli huo yule mtu huyo mtoto anakuwa na secret yake na yeye ndogo ndogo ambayo keshaandaliwa anakuwa nayo special kabisa. Anapotaka kuondoka ile secret ndio inambeba na kuingia. Sasa secret ile inaingia kwenda kuchukua paka hela, inaingiaje? Inaanzia nyumba kwa nyumba. Inaondoka nyumba kwa nyumba. Ikifika nyumba hii inaingia, ikikuta 1000 2000 inabeba. Ikienda inafika nyumba nyingine, ikikuta elfu ngapi elfu ngapi inabeba. Nyumba kutoka nyumba zingine. Hapo nyumba niliacha hela sehemu fulani, mkuta hela haipo. Kumbe inakuwa yafahamu, lakini secret inakuwa imeshapita ile ndogo na yule mtoto, maana yake mtoto ameenda amekusanya hela mpaka imeenea milioni 50 au milioni 100. Ndio analeta nyumbani kwa baba yake, bana hela hizi. Na katika pale pale inakuwa kuna chumba maalum ambacho kimeshaandaliwa special kabisa, kwamba kile chumba anafungua yeye na mimi nikiwa nikitoka kule, sema sasa nataka niende sehemu fulani kwa mtu uliompa kitu fulani, Ndio takuwa niende pale. Kwa hiyo ni wengi ambao wanakuwepo kule na ni wengi wanaokuja, wengine wakubwa, wengine wapo kule wasanii, wengine ni wengi wanakuwepo kule, ni wengi sana. Na kule wewe kufika uwezi ukafika kwa hivi hivi. Hauwezi tu ukapanga leo umeamka ukasema nataka niende sehemu fulani, haiwezekani. Kwenda kuzimu kwanza kunahitaji uwe na hela. Kwenda kuzimu kwa sababu unakuwa upafahamu. Kwenda kuzimu panahitaji kuwa na hela, na kwenda kuzimu panahitaji uwe na moyo mkubwa. Na kwenda kuzimu vile vile panahitaji ujielewe kwa makini sana. Kwa sababu sio hivi, kwa sababu mimi hauwezi ukanikuta tu nipokuwa kule siku enzi hiyo, hauwezi ukanikuta nikakwambia tu mimi nipo kuzimu, haiwezekani. Lakini nikiona mimi nifuatilia sana, basi mimi ni kazi yangu moja, natuma tu kikosi, natuma script nienda bwana, mchukue yule fulani mlete kule. Basi mimi ndio nitajua cha kumfanya kule. Akishafika kule nikiona wewe unanichanganya sana, basi mimi sikio taagiza tuma script ambaye hebu nataka misukule kadhaa ije huyu bwana, kwa sababu anatusumbua sana. Kesho itakuwa sikukuu huko. Atakatakatwa pale, atachinjwa, atawekewa dawa, atakatakatwa, atapikwa pale. Maana yake ndio unakuta kuna ile sherehe, unakuta kuna siku kuna sherehe ya mizimu kule kuzimu kwenyewe. Kuna sherehe. Ile sherehe hakuna nyama zaidi nyama ya watu. Ile nyama inakatakatwa pale, yule mtu anakatakatwa anapikwa. Anapikwa na misukule sasa ile. Na maji ya kule kule hamna maji ya kusema utakunywa maji ya kawaida, hapana. Kule kuna ni damu ile ile aliyochinjwa mwenyewe, na damu nyingine itafutwa, itaongezewa mle, itawekwa pale. Ikishawekwa basi yule mtu anapikwa, anaandaliwa, watu wanakula, kishamaliza sherehe inakuwa imeisha, watu wameondoka. Ndio. Kwa hiyo tukishamaliza pale, tukishafanya vile, tunaendelea kukaa. Kama nilivyosema kwamba kuingia kuzimu sio tu mradi mradi unaingia, hapana. Kuna mambo mengi na kuna promise nyingi sana paka za kufanya wewe ufike kuzimu. Paka ufike ujue sasa nimefika kuzimu, kuna shughuli kubwa. Kwa hiyo mimi niliendelea hivyo na shughuli, lakini kazi ya uganga sikuiacha. Katika kupita pita kote huko, kwenda kupeleka, kusukuma, kupeleka misukule, kufanya hivi, ila kazi ya uganga sikuiacha, kwa sababu kazi ya uganga niliifanya kwanza ilifikia nikaanza kuwa na imani. Kweli nilikuwa nafanya matukio makubwa sana, ambayo matukio mengine mengi makubwa, ajali, kusababisha ajali barabarani. Kama leo nikisema leo kule kuna sherehe, manake kuna wakubwa wanakuja kutoka mbali, yani kutoka nje ya Tanzania hii wanakuja wakubwa. Sasa kama wanakuja wakubwa, wanatakiwa wakute damu, wakute nini, nyama. Kwa hiyo unatuma vijana na script kubwa ambayo inaenda kusababisha ajali barabarani, kwamba kuna basi inakuja au gari inakuja, gari gani ile gari na watu, na wale watu wanakuwa wameshapimwa wote wanaotakiwa, kama wanatakiwa watu kadhaa, moja mbili, wenye nyota ambayo kulingana na wale wanaokuja. Kwa hiyo ndio wachukuliwa. Kama kuna gari hiyo wataonekana watu watatu, basi hao wengine wote watabaki wazima, watachukuliwa watatu wale wale. Kuchukuliwa watatu, watatafuta tena wengine, gari tena nyingine wangapi? Akipatikana umoja mwenye nyota kali kabisa, basi gari itadondoka kweli, lakini atachukuliwa umoja, wengine wote watakuwa wazima, kwa sababu wale wengine wanakuwa wahusiki. Kwa hiyo wanaachwa vile vile. Kwa hiyo wale wakubwa wanapokuja, wakifika pale mambo yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tuliendelea hivyo na mambo yote na kazi yangu ya uganga kama kawaida. Nikitoka kule nikirudi hapa nafanya kazi kama kawaida, ili watu wasigundue kwamba huyu bwana yuko wapi. Ukaanza kunihisia tu, nikijua kabisa huyu ameanza kunihisia kama mimi fulani, basi mimi ni kazi yangu ni moja tu, naongea na zile pete ninazo, secret inakuja na vijana kabisa, yule aende kule, basi ndio inakuwa kazi hiyo. Kwa hiyo niliendelea hivyo, niliendelea hivyo, endelea hivyo, naendelea hivyo mpaka ikafikia, hiyo ilikuwa trip ya mwisho. Niliondoka nikaenda Msumbiji kule. Nilipoenda Msumbiji nilifika kwa kazi ya kuagua. Sasa nilibebwa kwa sababu nini nikaague. Huo muda nimetoka sasa kuzimu, bado nipo kuzimu, lakini niliitwa tu nikaague.
Na nani sasa huyu ambaye alikuita?
Huyo aliyoniita ni mtu ambaye kuna mtu alikuwa anaumwa kule. Nilikuwa nimepigiwa simu, kweli ilibidi nipande gari mpaka Msumbiji. Nilifika Msumbiji nilitibu kweli mtu akapona, lakini kitu ambacho kikafanya hapo ndio niseme sasa kazi ya kuzimu siitaki kabisa. Kwa sababu nilikaa siku ya kwanza, siku ya pili ilikuwa mida ya saa 3 usiku. Basi nilipokuwa nimekaa Yule mgonjwa aliniita akaniambia, Salum, mimi najua wewe una nguvu nyingi sana. Na mgonjwa mwenyewe alikuwa ni mtoto mdogo mno.
Alikuwa anaumwa nini?
Yule mtoto kitu kicho kinamuuma kikubwa alichokuwa anasumbuliwa ni tumbo. Na tumbo lile nikagundua ni mtoto ambaye lakini alikuwa ni msichana wa kike. Nikagundua katika sikreti zilizopita basi naye alipitiwemo katika sikreti hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi nilienda kwa sababu kwenda kutoa sikreti ile katika kwa tumbo lake, kwa sababu sikreti ikikaa kuna tumbo sana inakuzuru na inakupa madhara makubwa. Kwanza ukizuba unaweza ukafa na kufa kabisa. Kwa hiyo aliniambia, Salum, mimi najua una uwezo mkubwa sana wewe, lakini kwa nini usitoke huko? Basi mimi nikamwambia, kwani wewe umejuaje kama mimi na uwezo huo? Yule mtoto chaniambia, akaniambia hapana, mimi leo nimelala nimeota kama vile mtu ananiambia wewe sio mtu wa kawaida. Kwanza aliponiambia hivyo yule mtoto, nilitoka pale alipokuwepo muda wa saa 3 hiyo usiku, nikaenda kwa chumba changu. Nilikaa nikajifikiria sana. Nikatuma skreti ikaja paka pale kubwa ile, ikabidi niingie kwenye skreti, nikaondoka paka kwa Hamisi ambao Kenya sasa kabisa. Nimefika kule Hamisi nikamwambia Hamisi, hivi sasa nimetoka Msumbiji, lakini kuna vitu ambavyo mimi vinanichanganya. Nimemkuta mtoto pale ambaye namtibu, sijamuelewa, amesema hivi amesema hivi. Hamisi aliniambia achana naye, wewe ni mtu mkubwa na ndio maana ukapewa umembali, kwa hiyo wewe utajua mwenyewe utatumiaje vipi umembali wako. Nikarudi tena nikiwa na hasira, nikasema huyo mtoto huyu niondoke naye, lakini nafsi nyingine akaniambia hapana, nisukakani kanifanyia nini mpaka niondoke naye, kama mimi ndio nimekuja kumtibu kumtolea skreti leo inakuwaje niondoke naye? Kwa hiyo ikabidi nimwache nikalala. Lakini mimi mwenyewe nilipolala usiku, nilipolala nikawa naota mtu ananiambia toka huko ulipo njoo kwangu huku kuna wokovu. Hicho kitu nilikuwa najiuliza sana, kwa nini hii ndoto toka nianze kufanya kazi yangu mimi sijawahi kuambiwa hivi. Asubuhi mapema nikamaliza shughuli yangu nikaaga paka jamani, mimi naondoka. Sawa. Lakini yule mtoto mpaka sasa hivi kuna msalaba leo nipa rozari, mpaka sasa hivi ninayo, ipo nyumbani, bali nimesema nimeiacha tu. Mpaka sasa hivi kuna rozari alinipa, rozari yenyewe alinipa nyeupe, mpaka sasa hivi ninayo. Ipo nyumbani. Lakini pale nilipofikia kwa wale ninaofikia ni Waislamu, lakini yule mtoto mimi alinipa rozari. Sasa sikufahamu rozari alitoa wapi yeye. Akakanipa ile rozari, ni kweli nikawa kuna begi mpaka nyumbani nilifika nani nikaiweka. Nilipoiweka nikakaa siku ya kwanza nyumbani, siku ya pili nipo nyumbani, siku ya tatu ikabidi niondoke sana nirudi makao makuu kwa sababu nilikuwa na siku bila kwenda. Ikabidi niende. Nilipoenda kuta kuna watu wengi sana wanasubiria. Wengi. Kama bwana sisi tunakusubiria wewe hapa. Niambia ehe, kwa nani kuna nini? Hapa tumetembea sana. Hamisi ametuma vijana, ambaye ndio mkubwa sasa. Ametuma vijana, anatakiwa ipatikane misukule tena mingine. Sema basi sawa. Ikatuma skraiti nyingine, akatuma Hamisi mwenyewe, ikaja skraiti ya kwanza tu tupekea misukule, na hiyo leo tuma zilikuwa skraiti mbili ambazo kubwa. Kwa tukapita tunakusanya tena vile vile kama kawaida misukule, tukapita tunakusanya misukule, tukapita tunakusanya misukule mpaka misukule tukatimiza misukule 1500. Kwa hiyo misukule tulipofikisha 1500, hiyo ndio ilikuwa mlango ya kwanza kufika Dubai kupeka misukule. Tuliondoka tukampitia Hamisi Kenya, tukaondoka na skreti. Skreti hilo ukiona ni kifaa ambacho kikikupita hutozania. Kwanza unaweza kujua kama nzi tu imepita, lakini kumbe ni kifaa kikubwa mno. Kwa hiyo tukapita huu mpaka kule, tukaweka misukule. Tumeweza kuweka misukule huko, ndio nikutana na watu wengi, wale niseme wakubwa wengi wa nchi wa Tanzania huko ndio kuwakuta wengi ambao wapo. Kwa hiyo tulikabidhi mzigo, tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili tupo kuzimu kule, lakini ni Dubai, lakini pale ni kuzimu. Tumekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukaondoka kurudi huku. Lakini niliporudi tena huku nilikaa nikajiuliza sana.
Na kule mlienda kwa lengo yani biashara mlikuwa mnaifanya hapo ilikuwa ni kama ile ile ya Kenya ama kulikuwa na biashara nyingine hapo?
Hapo kulikuwa na biashara nyingine, biashara ambayo ilikuwepo pale sasa ni kubadilishana kati ya misukule, nyie mnauza misukule, sasa hapo mnapewa nyie mnapewa hela, nyie mnauza misukule. Maana yake mnaacha misukule, nyie mnapewa hela. Na hela ambayo mnaopewa nyinyi hamuitumii nyinyi, wanaitumia ni wale watu ambao wanakuja kutafuta ndagu, kwamba mimi nataka ndagu. Maana yake ile hela ndio inakuwa chanzo cha wewe utaenda kuanzia kufanya mambo yako kule, Na mtu uliomtoa ndagu ndio ataanza. Kama hela itoka Dubai, manake yule ambaye uliomtoa ndagu ndio atakuwa anakuendelezea hela Dubai kule kule. Kwa hiyo inakuwa kazi hiyo. Kwa hiyo tulienda kule, kwa tukachukua mzigo wetu sisi tukarudi. Nilifika nilikaa kule kule nikiwepo, ambaye na sisi kwetu ofisini kwetu nilikaa wiki mbili sikurudi nyumbani. Nyumbani akapata wasiwasi, kwa kujiuliza huyu bwana kaenda wapi? Maana sio kawaida yake. Lakini huo muda wote kwa nimekaa kule, nilikuwa nakaa nafikiria kwamba yule mtoto kule nilikuwa namfikiria. Yaani yote haya nilikuwa nakaa, lakini nilikuwa namfikiria mtoto aliyoenda kumwagua, kumtolea sikreti ambayo ilikuwa tumboni kwake. Kwa hiyo na kweli nilikaa kule kuzimu mpaka wiki mbili. Wiki ya tatu nikaja kurudi nyumbani. Nifika nyumbani pale nilikuwa nimekaa, nikaa siku ya kwanza nyumbani, siku ya pili, siku ya tatu nikawa natembea. Mimi kama nipo peke yangu, tunatoka nyumbani. Hamisi akawa kaja kwa mazingira ambayo yale ya kuzimu sasa. Akawa kaja kama yeye, kuacha kutumia sikreti, kutumia zile pete, kama pete tu zile zenyewe zilikuwa na uwezo ambao za kuweza kumchukua mtu na kumrudisha. Kwa hiyo akaja Hamisi kama Hamisi, mimi natembea ni mbele pembeni yangu hapa akatokea kama yeye. Akambia Salum, unakuwaje? We kama mkubwa wa kikosi, mbona kuna unataka kuyumba sana? Kaambia sifahamu tu, kuna kitu kimeniingia ambacho mimi sikifahamu. Kaambia basi sawa. Basi yeye akaondoka. Akaniambia hivi naambia hivi akaondoka. Basi mimi nimekaa nikaendelea kukaa. Nilimaliza mpaka mwezi sikuenda kuzimu. Upo ule mwezi nilikuwa nimeondoka tena kurudi kuzimu. Nilipofika kuzimu nikamkuta Hamisi yupo kuzimu kule. Akaniambia vipi? Nikamwambia safi. Karibu kwa kiti chako. Nikaa kwa kiti changu. Na watu wakiwa wengi, kwa sababu kule ni kila siku wanaingia watu na wanatoka watu, wanaingia watu na wanatoka watu. Maana inakuwaje? Membali kabisa, afu unakuwa unatishika na kitu kidogo, inakuwaje? Tena mwenye uwezo mkubwa kwa zidi wenzako wote hapa. Nikamwambia sawa, hilo nalifahamu. Kwa nini usifanye kitu? Na mimi nitafanya kitu ambacho nachokifahamu mimi. Sema basi poa, nakupa nafasi ya mwisho hii. Nisione una wazo na unafikiria kitu ambacho hakipo. Akasema basi sawa. Kweli akaondoka. Lakini katika kule kule kuzimu kuna kitu ambacho kuna mti ambao ulikuwa mkubwa sana. Ule mti ni mti ulikuwa maajabu yake, ni mti mkubwa ambao niseme sio kuzimu, upo ki ulimwengu ambao ya utu wa kawaida ule mti, lakini ni mti ambao unaufahamu watu wachache sana, na ule mti paka kuufahamu lazima uwe kuzimu. Basi ule mti ni mrefu sana kwenda juu, kule juu una matawi matatu na una matawi mawili, na yale matawi yana maji, na yale maji kila baada ya miaka 5 tone moja linadondoka. Lakini sasa kulipata ile tone moja la maji ndio ambapo utaponya watu wengi. Kimfano sasa ambao yule sikreti mpaka sasa bado zipo katika miili, kama mpaka sasa hivi ninavyoongea kuna wengi bado sikreti zipo kuna miili zao. Sasa sikreti zile zinatoka vipi? Lazima yale maji yapatikane. Kwa hiyo kishapatikana yale maji ya ule mti, basi hapo inafanya kazi kwamba ya kwanza tena kupita, unaweza kurudi upya, ila nitakiwa usirudi tena kule kuzimu, hapana. Yale maji unakuwa nayo wewe kama wewe, ambapo tayari uwezo wote unakuwa hauna wa kuzimu, ila unakuwa nayo wewe kama wewe kwa sababu ya kumsaidia au kuwasaidia wote ambao maji ambao sikreti zipo kwa sababu zipo kuna miili yao, kwa sababu yale maji ndio yanaua nguvu ya sikreti zote ambazo zina, kwa sababu yale maji ni maji ya ajabu yake tofauti, ni maji meupe sana ambayo ukikuta hata ndani yametengwa, kuna meza lazima unywe, unajua kabisa ni maji ya kunywa, lazima utakunywa. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nimekaa kule nikapata wazo kusema hapana, nishafanya mengi, na kama nishafanya mengi na bado yanaendelea kufanyika mengi, mimi huku naona nitoke. Lakini natoka vipi? Tatoka hivi hivi? Akasema hapana, natakiwa nitoke niwe nimepata maji. Nikiyapata maji haya, hata napoenda nikawasaidia wale wote ambao sikreti bado zipo kuna miili yao, ili wazae, wakuzaa wazae. Kwa sababu sasa hivi kuna mtu unakuta anazaa mtoto lakini akili ndogo. Akili ndogo inakuwaje? Ana sikreti inamzuru kwa sababu unakuwa ni kitu ambacho tofauti na kifaa kilichotengenezwa tumboni. Unakuta mtu ukamzaa mtoto kilema, mtu anasema tu Mungu ndio unajua kama Mungu alipanga hivi, lakini nakuwa hamna, sio kila mpango wa Mungu. Kuna vitu vingine Wewe muda unazaa kimeshapangwa kabisa kwamba hichi kitu kizaa, ukifanikiwa kuzaa mtoto basi mtoto atakuwa hivi. Kweli unapomzaa mtoto unakuta mtoto anakuwa mara ana akili, mara mtoto kaza anazaliwa kilema, mara mtoto anakuwa, lakini ule sio kilema, sababu unakuwa na skreti bado ipo. Maana yake kitu kinachofanyika pale, skreti inajigawa sehemu hizi mbili, inabaki kwa mama, inakuja kwa mtoto. Kwa hiyo mtoto ataendelea na ulemaji wake ule ule mpaka ukubwani, mpaka kwa kifo chake, kama bila kupatikana maji yale. Kwa hiyo maana kupatikana maji yale unavunja ile nguvu ya skreti, maanake mtoto anaendelea kuwa salama kama kawaida na mama anaendelea kuwa salama kama kawaida. Kwa hiyo mimi nilikaa nikafikiria vile, nikaona hapana, niapate kwanza maji kutoka kuzimu, nitajua jinsi ya kutoka, lakini niapate kwanza maji. Na kweli nilitafuta maji kwa nguvu sana. Niliondoka mara ya pili, niseme mara ya nne kupeleka misukule tena. Hapo ndio nilipokuja na maji, nikarudi na maji yale, na hapo ndio ikawa chanzo cha kutoka mimi. Kwa hiyo niliendea kweli, tumpeleka misukule, tukapeleka misukule midogo, ilikuwa misukule 500, tukabeba misukule tukapeleka Dubai kule kule. Nilipofika Dubai tumekabidhi pale, tukishamaliza kukabidhi tukapewa skreti kubwa ambayo sio ila sasa, tulipewa skreti kubwa ambayo hata Kenya ilikuwa ipo skreti hiyo. Kwa hiyo nilipoipata mimi ile skreti nikasema sasa hii skreti ndio nitaitumia nikachukue pale maji, kwa sababu yale maji au ule mti kufikia wewe pale lazima una skreti kubwa ambayo yenye uwezo mkubwa wa kufika pale. Kwa hiyo siku hiyo hiyo nilifikisha vijana wangu nikawaweka, mimi nikapanda skreti nikaenda kwenda kuchukua ile maji. Kwa nikachukua, nilipofikia kwenye ule mti ndio nafika na ile tone ndio inatoka juu inakuja chini. Nilikuwa na kifaa pale, basi nikakinga pale, tone likawa limeingia kuna maji. Ni tone ambalo tone likawa tuliatua, sio tone kama la kawaida. Ni tone la kuwa ni kubwa, ni kama ukisema mimi kuna kadumu, dumu unaona lita 2 na kwa lajaa. Ni tone lakini linakuwa tone hili moja. Basi nikachukua ile maji, nikasema nipapata.
Na hilo hayo maji unakuwa ulikuwa unayatafuta wewe mwenyewe ama kulikuwa na wengine pia ulikuwa unayatafuta?
Yani yale maji sio mimi peke yangu. Yale maji tulikuwepo kama wanne, au niseme tulikuwepo kama watano kwa huku katika kikosi changu tulikuwepo wanne ambao walikuwa wanatafuta yale maji na watoke kule kwa sababu hiyo. Lakini bahati nzuri yale maji nilikuwa nimeyapata mimi na nikarudi nayo paka kule. Nipo
Na huo mti unakuwa mmoja tu au?
ya huyo mti upo ni umoja tu, hazipo miwili au mitatu, hapana, upo mmoja tu. Vile vile ni mti mkubwa sana na mweupe na upo juu ya mlima kabisa.
Na umesema uko duniani, si ndio?
Ya, upo duniani.
Uko sehemu gani huo mti?
Huo mti upo duniani, lakini sasa panakuwa ni mbali. Kwa maana ili wewe ufike kwa uwezo wa kibinadamu kama kawaida utatumia gharama kubwa, lakini kwa sababu mimi niko kule kule, bado nipo kule, maanake nitumie usafiri wa haraka kufika, panakuwa ni mbali. Maanake hata Dubai penyewe hapo panakuwa ni karibu, kwa sababu hata skylight yenyewe inakimbia kwa spidi, lakini kwa kutumia ushirikina inakimbia kwa spidi, lakini lazima utatumia siku 3 mpaka ufike kule ndio uchukue ile maji. Kukimbia inakimbia, ina uwezo wa kwenda Dubai skylight kwa kutumia dakika 3 au 4 na ikarudi Tabora. Lakini kwa kule lazima tutumie siku 3 ndio uende na urudi. Maana yake panakuwa kuna urefu ambayo mrefu zaidi. Lakini kule uwezo ukaenda skylight ndogo, kwa sababu kwenda skylight ndogo lazima itashuka chini. Kwa sababu skylight imekaa mfano wa ndege fulani, lakini ni kifaa ambacho cha kishirikina, lakini inakuwa ni kama ndege fulani. Kwa hiyo ikiwa unaenda masafa marefu, skylight inakuwa ni ndogo, lazima utaishia njiani na wewe ndio utakuwa mwisho wako hapo. Kwa hiyo paka kutumia kifaa kingine kikubwa ndio kikuchukue kulete.